Kama kuwa mathalan na hospitali yetu sasa hivi, Sheikh Muhammad, sisi AQ with Youth ni jina lenyewe ni wazi kwamba sisi tuko na vijana, lakini wewe waona message nyingi Sheikh zaja kutoka kwa wagonjwa.
Naam.
Sasa si vijana tena, watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Sasa hili jambo la matibabu mathalan lenyewe limekuwa ni janga, mimi naweza kusema katika mujtama, kwa sababu sana, sababu watu maskini kuugua ni lazima.
Changamoto kubwa sana sana.
Sasa hivi kuibuka maradhi kila aina kila siku, matibabu imekuwa ghali, kwa sababu matibabu sasa hivi yani imekuwa hata naweza kusema ni kitega uchumi, manake hatutaki kusema watu wafanye bure, lakini sivyo mambo yanavyotakiwa kuwa kwa kweli.
Na matibabu imekuwa ghali sana. Naam.
Yani watu wako juu sana. Yani mimi naweza kusema leo ikiwa kuna mgonjwa hospitali mmoja, basi nyumbani kuna watu 10 ni wagonjwa.
Naam. Kabisa.
Yule augua maradhi, hao waugua hamu na ghamu kutokana na bili ile ambayo ipo na hawawezi.
Kabisa.
Sasa pale ndio utaona watu wasiozungumza shekhe wanazungumza, wasiosimama mbele za watu wanasimama mbele za watu, kwa sababu hana budi, mgonjwa ni wake, kumtibu yuwataka, hana uwezo. Sasa ndio pale anatoka na kwenda kuzungumza na sasa hili mpaka lini litaisha? Ni mpaka watu wakae wafikirie, watu walete plani ile. Sasa AQ with Youth ni mambo ambayo sisi pia tuyafikiria kwamba twakaribisha yoyote mwenye mawazo haya, ikiwa atakuja kukaa na sisi tuweze kuanzisha fikra kama hizi na kuweza kuwaletea watu mabadiliko.
Kabisa.
Upande wa mashehe wetu, walimu wa madaris, maimamu wa misikiti, wewe angalia kuanza corona hii ni miezi mingapi leo walimu zetu hawana mishahara.
Naam. Hawana mshahara.
Wale watu waishi vipi?
Naam.
Wana watoto, wana majumba, wanakuwa wagonjwa. Ni shirika lipi ambalo limejitolea kuwafikiria hawa watu ambao sisi twasema kwamba ni watu wakubwa, kwa sababu ni watu waliojitolea kusimamisha dini katika maisha ya watu.
Naam.
Lakini ni wangapi walioketi kufikiria? Kwa nini watu hawa hatufikirii kuwe na mashruu project, iwe itahusisha watu fulani waifikirie kwamba tufanye mashruu moja istithmari ambayo itaweza kuzaa na kuleta yale mapato yatakayopatikaniwa pale, wawe watapewa watu kama hao, maimamu na walimu wa madaris mathalan, na wanawake wajane wale mayatima na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Zote hizi ni afkara ambazo sisi tuwakaribisha wale wanao wenye uwezo wa fikra, wenye uwezo wa mali, kama wataweza kuja tukae pamoja na tuweze kushirikiana.
Kwa vile umegusia kuhusu maimamu na walimu wa madrasa, nimekumbuka madrasa yangu ambayo hivi sasa ninavyosema tayari nishazungumza na mwenye nyumba ambapo kwamba mimi nimekodisha ile madrasa wana nalipa. Nishazungumza naye kwa huu ndo mwezi wa mwisho atukue madrasa yake.
Wa mwisho.
Walimu wale walikuwa wakisomesha halikadhalika, huu ni mwezi wa mwisho, nawaambia sasa hakuna tena cha madrasa wala cha nini, kwa sababu ya bili.
Ndio, naam. Wa mwisho. Sasa huu ni
Manake nimejaribu kwenda mbio, nimewalipa walimu hawasomeshi na wazazi hawatoi fees kwa sababu watoto wao hawasomeshi. Kwa hivyo mpaka sasa nikasema kwa bili inazidi kuwa kubwa, naambia wenyewe afadhali nirejeshe madrasa.
Sasa huo ni mfano hai.
Naam.
Sasa wewe usiangalie tu wale walimu ambao watakosa kazi.
Naam.
Angalia katika ule mtaa pale wanafunzi wangapi watakosa masomo.
Naam. Masomo.
Haya yote ni mambo ya watu kuketi na kufikiria. Kwa nini madarasa ifungwe?
Naam. Naam.
Ni kwa sababu hakuna nguvu, hakuna uwezo.
Kabisa.
Mwenye nyumba yeye pia hawezi kulaumiwa kwa sababu yeye ile nyumba yenyewe ndio pato lake. Hatuwezi kusema ati hana imani ama hana dini, acha hafikirii dini.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
La, la, yeye pia. Lakini hapa ndio sasa pale ndio watu waketi wafikiria njia gani sisi tunaweza kufanya mwenye nyumba alipwe, walimu wapate mishahara, familia zao pia na wao wafarijike, na watoto wetu wapate taaluma.
Naam. Walimu kabisa. Wasome.
Ushafahamu? Haya yote ni mambo yanahitaji kwa kweli kufikiriwa
Na hapo hapo tutakuja upande wa pili, pengine mtu anaweza akasema kwa si wewe Abu Shuraim si una AQ with Youth. Tutarudi pale pale, pesa tunaotumiwa tunaitumia kulingamana na matakwa ya wale wanaotuma.
na maagizo na
Lau kama ingelikuwa ile pesa tukitumiwa tuna khiari nayo, basi ingelikuwa sina kuifunga hii madrasa, Lakini kwa sababu ile pesa si yangu wala si ya Sheikh Yusuf wala si ya Sheikh Abed wala si ya Sheikh Ibrahim wala si ya Sheikh Abdul Qadir, ndio maana ikawa sasa naifungia madrasa.
Ndio. Ndio. Kwa kweli mimi naona kumaliza kikao chetu kuzungumza na ndugu zetu Waislamu wa dunia nzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu.
Naam.
Na kuwa ni ndugu haitoshi ikiwa hakutopatikaniwa yale yatakaodhihirisha au yatakaotafsiri ule undugu wetu.
Naam. Naam.
Na mambo yatakayotafsiri undugu wetu ni kwamba sisi tushirikiane na sisi tusaidiane na bila ya kuangaliana.
Naam.
Maana ikiwa tutaanza kuugawa ule, badala ya kuangalia Uislamu
Naam.
tuanze kuangalia itijahati zile na madhehebu na nini, mwisho tutakosa kufanya kheri.
Madhehebu.
Itakuwa hata tukitaka kufanya kwanza huangalia nani mwanzo yeye anayetaka kusaidiwa, kisha kujua ni fulani basi pia na tatizo la msingi najua, lakini kidogo kidogo mambo watu watabadilika na watakuja kufahamu inshallah.
Na hilo ndio tatizo kubwa hilo. Tatizo kubwa sana. Naam. Naam.
Lazima tuweke kando, sisi ni Waislamu, sisi imani yetu ni imani ile ile ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sasa
Sisi imani yetu ni imani ya Ahlus Sunna.
au jamaa.
Sisi tuamini, tuwaheshimu masahaba wote. Sisi manake hatuna vita sisi ila na adui yoyote ambaye ni adui wa dini yetu, basi huyo ndiye adui yetu sote.
Naam. Ndio kabisa.
Lakini sisi kokote, aliye Amerika, aliye Uingereza, aliye wapi, sisi tutatoa mwito kwamba tusaidianeni na tushirikianeni. Na msaada uko aina nyingi. Wallahi kuna mtu atakuwa na fikra yake, akiileta ile fikra tu akaokoa mujtama.
Naam. Naam. Kabisa.
Sasa mimi nasema ile fikra asiilaze kwenye kichwa chake, wakati wote anaweza kufa shekha akazikwa nayo ile fikra.
Kio kabisa kabisa.
AQ mathalan ni fikra,
Hapa ilipofikia ilianza na fikra.
ilianza na fikra.
Kabisa.
Na kwa hivyo tuwaomba misaada hiyo, wenye pesa zao tuwaambia dunia ni siku mbili na maisha ni mafupi, na sisi kama waumini tunajua kwamba kuna maisha mengine yanatusubiri, lakini maisha mengine yale yana gharama zake. Bidhaa yake Allah Azza wa Jalla ambayo ni janna ni ghali, na hapa ndipo mahali pa wewe kuchukua uamuzi wataka kwenda wapi kesho.
Naam.
Maana tukiondoka hapa kule mahali ni mbili tu, ni motoni au ni peponi. Kwa wale waliopewa mali
Naam.
kutaka kudhamini usalama wao kesho mbele ya Allah ni ile mali yao kuwekeza kwenye mambo kama haya.
Kabisa.
Mtume Muhammad anasema idha mata ibn Adam sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn Adam inqata amalu, mwanadamu siku ile atakufa tu matendo yake yote yamekatika, huna unaweza kulifanya illa min thalath.
Allahumma salli. Katika.
Madirisha matatu haya ndio yatakayoweza kukuingizia wewe ajr na thawabi, kama madirisha hayo wewe uliyafungua. Sadaqatun jariya,
Naam.
pesa yako ambao itakwenda kuwa ni sadaka yenye kuendelea. Na hapa ndipo ninapotaka watu wapate kufahamu sadaka bora, fanya kile ambacho watu wanakihitaji. Haya nimezungumza kwenye khutba na sana ya kariri tena. Tunashuhudia watu shekhe, mahali hakuna haja msikiti, lakini hujenga msikiti. Au msikiti wa zamani huko shekhe ukavunjwa ukagharamika shekhe, na zaidi ya mamilioni yakatolewa na hakuna wenye kuswali.
Na hakuna wenye kuswali.
Wakati huo huo tunahitaji vyuo labda, tunahitaji mahospitali labda, tunahitaji malibrary labda, tunahitaji yani vitu ambavyo ni muhimu kwetu vijana wetu. Kwa hivyo wale wenye pesa zao tuwekezeni katika zile katika yale mambo ambayo jamii inahitaji mambo kama yale. Kwa hiyo tuwaomba wenye fikra zao, tuwaomba wenye mali zao. Kuna siku jamani, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Illa man ata Allah biqalbin salim.
Tukiweza kusaidiana tutasonga mbele. Sidhani kama kuna Muislamu yuishi Amerika hatofurahi kuona vijana wa Mombasa wameendelea. Muislamu kokote alipo atafurahia maendeleo ya Waislamu.
Kama leo ni wengi watupigia simu kupongeza, yani kuhusu ile
Tuwashukuru sana, tuwashukuru sana.
Wengi sana.
Na ndio maana utaona katika mazungumzo yetu hatutaki kwenda sana sisi kwenye kulaumu, kwa sababu haileti faida. Lakini sisi twahimiza watu wale wanaotoa tunawashukuru, na wale ambao hawajatoa twataraji pia na wao watatoa na watatusaidia. Basi nafikiri kwa leo naona haya tuliyozungumza yametosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia tawfik katika haya tuliyozungumzia.
Amin.
Na atajalia maneno haya yawe yatapenya katika nyoyo za ndugu zetu wote walioweza kutusikiliza, na tutaraji kwamba inshallah taala tutapata wale ambao wataweza kuwa pamoja nasi hata ikiwa ni kwa dua, watuombee Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Yani mtu huna cha kutoa wewe, lakini wainua mikono yako katika sala, Mwenyezi Mungu, vijana hawa kama walivyojitolea kwa ajili yako, basi Mwenyezi Mungu ape nguvu. Hiyo inatosha. Bali hiyo ni katika yani zawadi kubwa. Hakuna dua inayokubaliwa kama alivyotufundisha Mtume sallam, kama mtu kumwombea ndugu yake Muislamu an dhahri alghaib. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote haya atusamehe dhambi zetu.
Amin.
Kwenye yale tuliyozungumza, kwa mahali tumekosea atusamehe, na atupe nguvu na atupe tawfik katika haya tunayofanya, atukubalie na atuwekee katika mizani hasanati yawm al-qiyama. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.